Mzee, heshima.
Shikamo.
Heshima yako.
Marhaba, ujambo?
Sijambo, naitwa nani?
Naitwa Mzee Mbembe, natokea Kiseke B. Jina lingine ni Sylvester Morris. Ukinitafuta kwa umakini utanipata Kiseke B.
Sylvester Morris au Mzee Mbembe. Mama kushoto kwangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Kemilembe Mrokozi. Mimi naishi Buzuruga, hapo ndio makazi yangu.
Mbembe Mlokozi na pamoja na Mzee Mbembe tunakwenda kwenye mahojiano ya mimi na nyinyi moja kwa moja. Nataka tuwaambie vijana ambao wanatutazama sasa hivi jinsi gani ambavyo nyinyi mlikuwa mkiwapata wenzi wenu wa maisha ili vijana wapate somo na waweze kujifunza. Mzee Mbembe, naamini wewe una mke na watoto, si ndio?
Ndio.
Sasa nataka ushare experience na mimi, mke wako mlipata na wapi na ilikuwaje?
Sisi enzi zetu tulikuwa wakati sisi tunaanza kuchumbia sisi tulikuwa tunatumia barua. Hamna kukutana mwanamke au mwanaume. Sisi tulikuwa tunatumia, kama wewe ni rafiki yangu, nilikuwa nakutumia kwa yule mwanamke, unaniletea ripoti. Kama na yule mwanamke ana rafiki yake, analeta taarifa anakuletea wewe, na wewe ndio na yeye unamfikishia yule, na wewe unanifikishia mimi. Ndio tulivyokuwa tukifanya katika maisha ya kuchumbia. Ndio maisha yetu yalivyokuwa. Tulikuwa tukutani ana kwa ana, msichana na mwanaume, tulikuwa tukutani enzi zetu. Na ndio maana tulikuwa wasichana sisi wenyewe tulikuwa na heshima zetu. Sio tu kwamba tulikuwa kipindi hicho unakutana na msichana kabla hujamtongoza ameshakukonyeza. Hilo lilikuwa halipo. Hilo lilikuwa halipo. Kitu kimoja kinachoitwa kishika uchumba ndicho mlikuwa mkitoa. Mkishamaliza hapo tayari mambo mengine yanafuatia kwa wazazi, kama ni mahali ndio inaanza kufuatia katika swala hilo. Na ndio maana watu wa zamani ukilinganisha na wa zamani na sasa hivi, ndio wale wa zamani ndoa zako zilikuwa zinadumu. Sasa hivi ndoa haziwezi zikadumu.
Mzee huyo hapa analeta barua, hujawahi kumuona hata sura yake, unawezaje kukubali kwenye mazingira kama haya?
Tulikuwa tunawatii wazazi wetu kwa sababu ndo zamani, uchumba wa zamani, familia na familia, koo zinazo, yani wanatafuta ukoo ambao hauna maradhi, koo ambazo hazina vifua vikuu, hazina ukoma.
Si ubaguzi huo mama Kamilembe?
Yalikuwepo maradhi zamani. Na kitu kingine walichokuwa wanafuata maadili ya kijana wa familia ile na familia hii, wanaweza wakaendana na binti wa familia hii. Na sisi zamani, ndio maana mtoto wa kike alikuwa anachaguliwa mchumba. Yaani mchumba ni hivi kwamba kijiji fulani wanawafahamu vizuri na kijiji hiki wanafahamiana na kijiji kwa mzee fulani, ndio wanapeleka posa ya barua. Posa ya barua ikienda, umjue usimjue, lazima atakuoa kwa sababu wazazi wako wamemlizia. Watu wa zamani walikuwa wanachaguliwa wachumba, na wakileta wakikubali, ndio wanaanza process za mahali, wanaleta posa, wanatoa mahari, ili mradi baba yako na mama yako wamemlizia kijana wa familia fulani, ana maadili mazuri, hakuna maradhi ya kizamani, magonjwa makubwa kama kifua kikuu, ukoma. Tulikuwa wanafuatilia vitu kama hivyo, sio kama kwamba mnakutana barabarani kama leo wanaoenda kuchukuana Facebook. Mtu anakuona kwenye picha akujui wala mjuani, eti analeta uchumba kwenu. Hivyo vitu vilikuwa havipo, na ndiyo maana ndoa za zamani mpaka sasa wazazi wetu wamezeeshana na baba zetu, ndoa zinaendelea kuwa na heshima. Na watu wa zamani kama sisi walikuwa wana heshima ya kumheshimu mume. Mume akitoka kazini za kazi, mume wangu, unapokea mzigo, kama ni mboga, chochote alichokibeba unakiweka ndani, unamkaribisha mume wako, anakaa, unampa kama unamtengea maji bafuni, anaoga. Lakini kwa sasa anakuambia dodoki hujui lilipo, ndoo hujui ilipo.
Akipika ugali anauterekeza kwenye meza.
Si mambo ya nani kidogo, unajua sasa hivi utandawazi na nini, lazima mtu niangalie na mimi, yani yeye kwani binadamu achoki kila kitu akufanyia.
Umetoka kwenu kuja kuchokea kwa mwanaume ambaye wamekutolea mahali?
Kwani mtu anatolewa mahali ili awe mtumwa?
Ina maana wewe uoshe vyombo, mke wako anaangalia season.
Sasa yawezekana ndo mapenzi yetu ya kisasa tunavyoyaendesha, Mama Kamilembe.
Ni mapenzi yasiyokuwa na maadili. Ndio maana leo ukimuoa akimaliza miezi 3 anaondoka. Ni kwa nini? Kwa sababu nyie amuendani tabia. Na mwanamke mzuri unatakiwa awe na heshima ndani ya familia, amtii mume wake. Ametoka kazini, amwambie mume wangu za kazi, amwekee maji ya kuoga, ampetipeti mume wake. Ndoa ndio inaweza ikadumu. Lakini hujawahi kumwambia mume wangu umesha kula, ukampigia hata ukamtumia hata ka message. Watoto wa sasa, yani umerudi hujarudi utajijua. Yeye anachati na bebi wake wa pembeni. Maadili ya ndoa kwa sasa hayapo. Watoto wa kike kwenye ndoa wamekuwa waruwaru, wanarukaruka sana, waliziki kwenye ndoa zao.
Sasa Mama Kamilembe, sawa, watoto wa kike wamekuwa waruwaru, lakini watoto wa kike si nyinyi ndio ambao mmewakuza na kuwalea hawa sasa hivi? Kwa mnafikiri mnakwama wapi nyinyi?
Sasa
Yale maadili ambayo nyinyi mlipewa, kwa nini nyinyi hamyarithishi kwa hichi kizazi kinachofuata? Hasa hawa watoto wa kike ambao unawalalamikia sasa hivi.
Mtoto wa kike unamlea vizuri, akianza chekechea mpaka la kwanza mpaka la saba. Mtoto wa kike anapoponyoka kwenda chuo amekwisha huyo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba elimu ya chuo kikuu ni mbaya kwa mtoto wa kike?
Chuo, watoto wanaoenda vyuo maadili yanaharibikia huko, kwa sababu yule mtu mwingine rafiki yake akiingia kwenye mahusiano ataanza kumrubuni, kwa sababu huyu akianza kuhudumiwa na mtu wake, sijui mpenzi wake, yule anaanza kula vizuri, analetewa kuku, analetewa vitu vizuri, mara anapewa pesa nzuri. Wewe mtoto wako alitoka nyumbani, kipato chenu ni kidogo, naye anatakiwa anamfuata mwenzake ili ajipatie kikubwa kama mwenzake anayekilichokipata.
Jando ni muhimu kwa kijana wa kiume?
Jando sio muhimu.
Kwa nini?
Kwa sababu unapomwekea mtoto wa kiume unamwekea jando, wakati Mwenyezi Mungu ametuumba, alafu unakuja kumwekea masuala mengine, inakuwa haimaanishi kwamba jando ni muhimu kwa sababu Mungu amekuumba, alafu unakuja kumuumba tena mara ya pili. Mwenyezi Mungu hapendi kumuumba Mungu, kumkosoa Mungu alichokifanya. Umenielewa?
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo unapomkosoa Mungu unachokifanya ina maana ni dhambi. Mungu amekuumba, umetoka tumboni, umeumbwa. Alafu mtu mwingine anakuja kukuweka kitu kingine ambacho hakifai. Ina maana kwa Mwenyezi Mungu hakifai. Ila kwa mila za desturi watu wanaweka ndio walichokiweka. Usipoweka hii ina maana tayari umesha, ina maana pale umesha
unakuwa umeshaharibu. Sasa Mzee Mbembe, turudi hapo kazia kwenye mada ya msingi ni kwamba mimi ninachofahamu mimi kwamba tendo la ndoa linatakiwa kufanyika ndani ya ndoa.
Sawa.
Na ndio ndoa yenyewe. Kizazi cha leo cha umri wangu mimi, hili tendo kwao limekuwa la kawaida sana. Wamekuwa wana uwezo wa kulifanya vyovyote wanavyoweza au vyovyote wanavyotaka. Unadhani ni kwa nini?
Ni kwa sababu ya tamaa ya pesa. Watu wanakuwa na tamaa ya pesa, pia watoto wamewachia uhuru. Ukiangalia karne hii hakuna msichana anayeolewa na kubikiriwa na mume wake ambaye amemuoa. Unapomwoa msichana wa sasa unakuta ameshabikiriwa. Zamani tulikuwa mtu nao unamkuta mtoto hajabikiriwa. Ndio maana tulikuwa na maadili mazuri na wazee wa zamani walikuwa wakiwatunza watoto wao wanaishi vizuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sasa hivi kupata kitu sealed ni ngumu sana kwa kizazi hichi?
Kipo. Uende vijijini, uende wapi, hautapata msichana wa kumbikiri wewe kwa sasa hivi. Hayupo.
Sasa yule imetokaje? Imetoka yenyewe?
Iko wapi?
Umesema huwezi kupata. Huyo amempataje ambaye amemtoa?
Shauri ya uhuni. Uhuni umezidi. Uhuni umezidi. Vijana sasa hivi wanatangaza pesa, kikutana na mtoto tunakuomba, naomba hela kadhaa.
Kwa hiyo sasa hivi sisi zamani tulikuwa na maadili ya pesa, tunaitunza pesa. Lakini sasa hivi nyewe mkipata pesa mnaangalia wasichana wa kike. Mtoto anasoma darasa la 5, msichana njoo hapa. Unapomuita msichana njoo hapa, unadhani atakapofikisha zile umri wa kuolewa utakuta msichana bado ni bikira? Utakuta hamna. Na ubikira yani kuja yani mimi naamini hii mambo ya kubikiri wasichana ilikomea miaka ya 80 na ngapi? 85.
85.
85.
85.
85 ndio ulikuwa unapata msichana wa kubikiri.
Kweli?
Kuanzia kipindi hicho huwezi ukapata msichana wa kubikiri. Hata mmoja, hata wadawa hayupo.
Kwa hata miaka ya 90 pia walikuwa wapo.
Nataka nikuulize wewe, ulipomwoa yule mwanamke mke wako ulimbikiri?
Ndio.
Ulimbikiri?
Ndio.
Shahidi ni nani?
Shahidi mimi mwenyewe.
Haiwezekani.
Unadhani ni mabinti wanakosa nini mpaka anafikia hatua labda ya kuwa na wanaume watatu, wanne mpaka watano?
Hawa mabinti wa sasa ni tamaa.
Sio hawaridhishwi.
Kulizishwa, yani kulizishwa ni kitu kingine. Wameweka pesa mbele sana watoto wa kike tulionao. Tamaa. Tamaa imekuwa nyingi, imetawala. Yaani binti akishamuona huyu kijana na visenti senti, yeye mwenyewe anaweza kaanza kumtokea. Kuna mabinti ambao wanatongoza wanaume wenyewe kwa sasa, akishamjua ana pesa, ana vipesa kidogo.
Sawa.
Anaweza yeye kila saa anachokoza tu. Mabinti wana uchokozi. Kila saa anapita anamsemesha. Kila siku lazima apite. Sasa mara nyingi kama hawa mabinti wa mama ntilie, kama ana tabia ya kuwa anampakulia chakula, anaiba hata minofu kwa boss, anaweka anajaza pale. Sasa huyu anajiuliza, Anajaza kwenye wali wake.
Anajaza kwa kijana sasa.
Wewe mtu umetumwa wali maharage.
Okay.
Umeletwa wali nyama. Akikwambia, mbona nimekutuma wali maharage umepakua wali nyama? Hamna tu nimekuwekea. Si uchokoza anamtafuta. Ile nyama inanunuliwa shilingi 8,000. Sasa tayari alishampenda yule kijana. Sasa sana kwa anamletea chakula, amemuomba wali maharage. Analeta wali maharage, wali maharage ameweka na nyama. Huyu anamuuliza, nyama ni za nini? Nimekutuma wali maharage. Hamna tu nimekuongezea. Sasa huyu kijana akiwa anafanyiwa maendoendo kama hayo, tayari naye kijana hajaingia kwenye 18.
Kwani nyinyi zamani hizo mbinu mlikuwa hamna?
Sisi tulikuwa wajinga sana.
Kwa kumbe watoto wa sasa hivi akili wanazo.
Sikiliza, ujinga wetu sisi ulikuwa ukiokota hela unakimbiza kwa mama, unaliita likaratasi uiti hela, kwa sababu wazazi hawakutuzoeza hela. Walikuwa wanatununulia kila kitu, huduma yote inayotakiwa kwa mtoto tunafanyiwa sisi. Baba anachukua pesa anampa mama, wafanyie watoto mahitaji. Mama anajua kwamba siku fulani ikiwepo gulio anaenda kufanya mahitaji ya watoto wake. Hatukujua thamani ya pesa, hatukuwa na tamaa. Umenielewa vizuri? Sisi, mimi pesa nimekuja kuijulia ukubwani.
Kusikia kijana anaitwa Domozege. Yaani Domozege kwa maana ngoja, yani kwa maana hajui kutongoza. Si ndio maana Domozege? Hujawahi kusikia?
Hao ni vijana wapumbavu. Anachukua anamtuma rafiki yake. Ukimtuma rafiki yako akifika akutongozee wewe au ajitongozee.
Sasa si ndio akiwa Domozege inabidi atoe mzigo, atoe fedha.
Ina maana tumeona mara nyingi. Wewe ulikuwa na rafiki yako, unashindwa kumtokea msichana, unakuwa unampa pesa ampelekee. Yeye akifika anasema nimekuletea, anageuza mada uliyomtuma. Je, tayari wewe si utakuwa unamwezeshea mwenyewe? Tayari unaendelea kumwezesha mwenzako. Matokeo yake utaona yeye rafiki yako yuko naye, unabaki kujiuliza, si ulishindwa kutongoza? Wewe umeendelea kujiita domozege, endelea mpaka siku ziende, watakuwa wanakuchukulia kwa sababu huna ujasiri.
Mama Kamilembe, turudi pale sasa kwenye hoja ya msingi pale. Mimi nataka uniambie kwa nini mabinti wengi leo hawaridhiki na tendo la ndoa? Yaani kwa nini? Mimi nataka uniambie kwa sababu wewe ni mwanamke na nikiongea na wewe kwa sababu una umri mrefu na una experience ya kueleza mabinti wa leo hasa wakakuelewa. Unawaambia nini vijana? Yaani kwamba kwa nini mabinti wanalalamika kwamba sisi haturidhiki kwenye tendo la ndoa?
Mabinti wanalalamika kwa sababu mfumo wa sasa umebadilika, sio kama wa zamani. Wanaume wa zamani walikuwa wanakula vyakula vya asili. Watoto wa sasa hivi, watoto wetu wa kiume wanakwenda kwenye vyakula luxury, chips na soda. Umenielewa vizuri?
Maana kumbe hivyo ni hatari.
Ni hatari kwa sababu kijana wa sasa kinacholeta shida na wanakula washibi, kwa sababu kwa sasa hivi chakula kimeleta shida. Kuna watu wanakula mlo mmoja, akila mlo mmoja hawezi kuwa vizuri kwenye mwili. Hilo jambo tendo liende vizuri, mtu au ameshiba. Umenielewa vizuri?
Tatizo letu linalosababisha sisi wanaume tumezidisha ndoa nje. Umenisikiliza kwa makini? Unapotoka kwa msichana huyu ukarudi kwa huyu ukarudi kwa huyu, unaporudi kwa mke wako ile ndoa haipo.
Lakini wazee wa zamani walioa wanawake mpaka 7, 8, 9, 10.
Kimpangilio.
Kwa sisi tunakosa mpangilio.
Ulikuwa unapanga wiki, unapanga wiki moja kwa mwanamke, wiki moja kwa mwanamke, wiki moja kwa mwanamke. Ndio tulikuwa tunafanya.
Kwa hiyo ngoja mzee. Kwa swala la chakula hili sio sababu kabisa.
Swala la chakula, kuna mtu anakunywa bia, akitoka bia, akinywa bia, akifika kwa mke wake atamkataa mwanaume. Amekunywa bia. Anafika kwa
Amekunywa bia baada ya kula msosi au amekunywa bia tu hivyo hivyo?
Ndani hata bia tu bila msosi. Ukishafika kwa mwanamke, mwanamke lazima ale show mpaka atakuuliza wewe, mbona leo umezidi?
Kwa hiyo unaniambia unapingana na hoja ya Mama Kamirembe kwamba sisi hatushibi. Yaani hiyo hoja umeikataa.
Hiyo hoja naikataa, sio kwamba hamshibi, mnashiba.
Ila tatizo ni kwamba tunachovya chovya sehemu nyingi.
Ni chovya chovya sehemu nyingi. Unachovya.
Mama Kamirembe, ni kweli kwamba hiyo umeona hiyo, kumbe sisi wewe umetuhukumu kwamba sisi tuna kwa sababu hatushibi, kumbe ni kuchovya chovya.
Nimesema hivi, kwa sasa hivi watu wanakula mlo mmoja. Tukubali si tusikubali. Chakula lishe imekuwa shida. Mtu anakula andazi moja na chai ya 200. Anakuja kuona usiku. Au mchana amekula wali maharage. Viwali vyenyewe mchele umepanda. Anarushwa rushwa kwenye sahani. Vijiko vinne umeisha kwenye sahani. Kweli huoni mzunguko wa chakula uendi vizuri kwenye mwili? Na afya za wanaume zimeshuka. Na afya za wanaume zimeshuka hata ukipima kwenye munzani. Mwanaume wa zamani alikuwa anaoa wanawake hata 7. Lakini ana nguvu yake, yuko strong, yuko vizuri. Chakula zamani walikuwa waungi. Kabila zote walikuwa wanatengeneza chakula cha asili. Zamani kabila zote walikuwa wanatengeneza chakula cha asili ambacho hawaweki viungo, bali wanakata katia nyanya, maoo, manini, wanamwaga kwenye mboga. Kwa sasa na kinacholeta shida na kuunga sana vyakula. Mimi nilikuwa na washauri mabinti wote, akiwemo na wakwangu na familia, jamii zote, labda kwa ujumla watoto wa kike. Watoto wa kike wanatakiwa watulie. Kwa sasa wanatakiwa wapate utulivu. Ili mtoto wa kike upate mwanaume mwema, uwe na utulivu. Na kitu kingine, heshima kwanza. Hakuna mtu atakayemfuata mtoto wa kike ambaye hana maadili. Unampelekea mama yako, wanavaa nguo fupi, wanaonyesha maumbile, wanaonyesha miili yao. Wawe na adabu na kwenye mavazi. Wavae mavazi ambayo angalau yatawapa heshima kwenye jamii. Waache kuvaa mavazi ambayo ya kuacha mapaja wazi. Wawe na maadili mazuri, wavae nguo nzuri za kuwasitiri. Wewe hata ukivaa nguo nzuri ndefu, mwanaume atakufuata. Wanaume hawafati miguu, wanafata sura na tabia.